CV zako tumezipitia na kila kitu kiko sawa. Ya qualification zote unazo.
Nashukuru kiongozi.
Ya ziko sawa. Lakini sasa ukiachana na hilo, sisi kama ofisi huwa tuna qualification nyingine ambayo ndio huwa tunaiangalia, ambayo kila mfanyakazi ambaye anakuja hapa lazima awe na hiyo qualification. Labda tuende kwenye point moja kwa moja.
Ipi tena hiyo?
Yaani sisi kama ofisi huwa hatuajiri malastborn.
Yeah.
Yaani kila mfanyakazi unayemwona hapa, ya kila mfanyakazi unayemwona hapa hakuna lastborn, na ndio maana kazi zote zinaenda kwa mpangilio na zinafanyika kwa wakati.
Amwajiri malastborn? Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu gani? Hatutaki malastborn, hatutaki watu wa mwisho. Ushanielewa? Kwa hiyo hata kama una qualification, kazi umepata eh?
Sasa hapo sasa kama ni hivyo mimi hapo kazi nimepata. Eh.
Kwani wewe kwenu ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa pili kwetu.
Wewe ni mtoto wa pili.
Eh, ni mtoto wa pili.
Wewe kazi umepata.
Yeah.
Lakini labda ningependa kujua, wewe ni mtoto wa pili kati ya watoto wangapi?
Look, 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 look,
Mimi ni mtoto wa pili kwetu.
Mtoto wa pili kwenu.
look, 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 look at this.
Yaani mimi namaanisha kwenu sawa, ni mtoto wa pili kati ya watoto wangapi?
Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this.
Tuko wawili kati.
Kati ya watoto wawili. Sisi ni last born huyo.
Hamna, mimi ni wa pili, nimezaliwa wa pili.
Hivi unaelewa maana last born? Last born si ni mtoto wa mwisho.
Ndio, wa pili.
Kwenu wewe ni wangapi? Kati ya watoto wangapi?
Wawili.
Toka nje. Wewe ni last born.
Mimi mtoto wa pili.
Mbona unashindwa kuelewa nini hapo?
Amezaliwa wa kwanza, nimefuata mimi wa pili.
Ndo last born, mtoto wa mwisho, last born.
Nimezaliwa wa pili mimi kwanza.
Kiongozi. Hebu aingie mwingine.
Bosi, unanikosesha kazi.
Toka nje. Aingie mwingine.
Mimi sio last born.
Aingie mwingine. Wewe ni mtoto wa mwisho. Aingie mwingine jamani, amka.
Basi utasikia, utakuja nielewa kiongozi. Upande wa baba tumezaliwa hao wawili, mimi ni mtoto wa pili.
Upande wa mama.
Upande wa mama hivyo hivyo wawili.
Toka nje. CV zako tumezipitia na kila kitu kiko sawa. Ya qualification zote unazo.
Nashukuru kiongozi.
Ya ziko sawa. Lakini sasa ukiachana na hilo, sisi kama ofisi huwa tuna qualification nyingine ambayo ndio huwa tunaiangalia, ambayo kila mfanyakazi ambaye anakuja hapa lazima awe na hiyo qualification. Labda tuende kwenye point moja kwa moja.
Ipi tena hiyo?
Yaani sisi kama ofisi huwa hatuajiri malastborn.
Yeah.
Yaani kila mfanyakazi unayemwona hapa, ya kila mfanyakazi unayemwona hapa hakuna lastborn, na ndio maana kazi zote zinaenda kwa mpangilio na zinafanyika kwa wakati.
Amwajiri malastborn? Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu gani? Hatutaki malastborn, hatutaki watu wa mwisho. Ushanielewa? Kwa hiyo hata kama una qualification, kazi umepata eh?
Sasa hapo sasa kama ni hivyo mimi hapo kazi nimepata. Eh.
Kwani wewe kwenu ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa pili kwetu.
Wewe ni mtoto wa pili.
Eh, ni mtoto wa pili.
Wewe kazi umepata.
Yeah.
Lakini labda ningependa kujua, wewe ni mtoto wa pili kati ya watoto wangapi?
Look, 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 look,
Mimi ni mtoto wa pili kwetu.
Mtoto wa pili kwenu.
look, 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 look at this.
Yaani mimi namaanisha kwenu sawa, ni mtoto wa pili kati ya watoto wangapi?
Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this.
Tuko wawili kati.
Kati ya watoto wawili. Sisi ni last born huyo.
Hamna, mimi ni wa pili, nimezaliwa wa pili.
Hivi unaelewa maana last born? Last born si ni mtoto wa mwisho.
Ndio, wa pili.
Kwenu wewe ni wangapi? Kati ya watoto wangapi?
Wawili.
Toka nje. Wewe ni last born.
Mimi mtoto wa pili.
Mbona unashindwa kuelewa nini hapo?
Amezaliwa wa kwanza, nimefuata mimi wa pili.
Ndo last born, mtoto wa mwisho, last born.
Nimezaliwa wa pili mimi kwanza.
Kiongozi. Hebu aingie mwingine.
Bosi, unanikosesha kazi.
Toka nje. Aingie mwingine.
Mimi sio last born.
Aingie mwingine. Wewe ni mtoto wa mwisho. Aingie mwingine jamani, amka.
Basi utasikia, utakuja nielewa kiongozi. Upande wa baba tumezaliwa hao wawili, mimi ni mtoto wa pili.
Upande wa mama.
Upande wa mama hivyo hivyo wawili.
Toka nje.